Maradhi kama nini kubwa, nitakwenda hospitali nimtibu. Kutokana nini? Hivyo tunavyofanyiwa sio vizuri. Mtu unatoka hapo unakimbilia kule. Kama sisi wenyewe tunayamudu, tutakwenda kituoni.
Ama kwa hakika dunia sasa imejaa vihoja vya kustaajabisha na kushangaza, huku baadhi ya watu wakifanya vitendo vya kikatili bila kumwogopa Mwenyezi Mungu wala kuogopa vyombo vya dola. KTV TZ Online imekutana na kijana Hija Suleiman, kijana ambaye anadaiwa kuchomwa kisu sehemu zake za siri na mwanaume anayejulikana kama Simba, ambaye alikuwa anaishi na mdogo wake wa kike kinyumba, na kuelezea namna tukio hilo lilivyotokea.
Mbona mnagombana? Akaniambia yule mwanamume ugomvi haukuhusu
Nani kakwambia ugomvi haukuhusu?
huyo mwanamume huyo. Nikamwambia sasa nini kama mnagombana msigombane mbele za watu kama hivi. Akaniambia wewe tena nakutafuta vibaya sana. Nikamwambia unanitafuta mimi nimekufanya kitu gani? Wewe utaelewa tu ipo siku. Na mbona jamaa akawa tena hajanishughulikia shughulikia. Mimi nikawa naongea na mama yangu huyo. Yule jamaa naona akanifuata kimya kimya, hata mimi alipotokea sijapajua. Kanichoma kisu
Cha wapi?
cha sehemu za siri na kuna pumbo. Sasa mimi kuona bado anataka kuniongeza tena, mimi nikakimbia.
Wakati anakuchoma kisu mdogo wako alikuwepo wapi?
Yupo hapo hapo.
Kulikuwa hakuna majirani na watu wengine?
Wapo.
Walifanya nini?
Wao wenyewe walitaharaki kwa sababu walijua kwamba mimi tayari nishapoteza maisha, kwa sababu mimi nimekimbia wala sijifahamu. Sasa pale pale yule mimi kukimbia naye ananifukuza. Anasema mimi nataka nikumalize.
Akumaliza maana yake ni
Yaani aniue kabisa. Akawa tunafukuzana, mimi nikaingia nyumba jirani. Kuingia nyumba jirani anataka ingie mule mule, akamwambia wewe hivi mwenzio ushamuumiza kama hivi bado unamfuatilia tu. Kwanza huyu mtu kashatokea kwa hivi hayumo humu. Mbona mimi nimemwona kaingia humu ndani? Akasema mimi haiwezekani, yumo humu humu. Akamwambia bwana sisi tutakunadia mwizi na wewe utakuja kupigwa hapa. Akasema mmficha, lakini mimi namsubiri. Akawa akakaa nje bwana. Kukaa nje akahisi kwamba mimi kweli sikuwa mule tena. Akaondoka. Mimi nikatolewa kwa mlango wa nyuma ili niondoke zangu. Kumbe yule ananiangalia tu kule, yani ikakaa sehemu ambazo anajua kwamba mimi huyu atata akitoka, na alikuwa na guarantee kumbe mimi nimo mule mule. Kutoka tu huyo sasa sikuiwahi tena ile nyumba ya kurudia tena mimi. Inabidi tukaanza tena kufukuzana.
Hapo hali yako ilikuwaje? Ulikuwa utoki damu?
Na mimi nika damu. Kumiminika damu, yeye ndo yani hausudu yeye. Ananiambia wewe lazima nikuue. Na ukiangalia ilikuwa sehemu tena hamna nyumba. Lakini nilijihami mpaka kufika barabarani. Yaani barabara hilo hapo. Ndo akanisaidia watu. Ndipo kuja kushtuka mimi najiona niko Mnazi Mmoja. Sikujua tena zaidi.
Rafiki wa Hija ambaye anaitwa Halid ni mmoja wa watu waliomsaidia kufika hospitali na kupata matibabu na pia kumkamata mtuhumiwa tukio hilo na kumfikisha katika kituo cha polisi cha Mazizini.
Tukio lilomtokea huyu mimi nilikuwa sipo, lakini nilikuja kuitwa kwamba huku Hija kapigwa kisu. Ikabidi mimi nikatoka mbio nikaenda sehemu ya tukio, nilipomkuta huyo alipofikia ndo kashaanguka. Ikabidi nilipofika pale hakuna la kufanya isipokuwa tumchukue tumwaishe hospitali. Na nikaenda na hospitali kapata matibabu. Jana ndo katoka, tumekuja naye hapa nyumbani. Kwa hiyo tunaendelea sasa kushughulikia ni mgonjwa, hakuna mwingine anatusaidia, tunashughulikia sisi wenyewe. Yeye anasema hichi kitu mimi sijafanya, kwamba ninasingiziwa, lakini kule silaha alomtumilia huyu tumemkamata nayo na tukampeleka nayo kule, na ana visu vitatu. Kwa hiyo kimoja cho alomchomea huyu, mwisho kile kisu akakitoga chini kwamba kufuta ushahidi, lakini kwa damu kisha kutoka kisu chini hivi, kile kisu si kinaganda udongo. Kwa hiyo ndo tumempeleka nacho hivyo hivyo, hatukukifuta sisi, tumempeleka nacho hivyo hivyo.
Katika hali isiyokuwa kawaida, mdogo wa kike wa majeruhi na pia mwanamke ambaye alikuwa akiishi kinyumba na mtuhumiwa huyo ajulikanaye kama Simba ameelezea jambo la kutisha na la kusikitisha.
Ya kwanza Hiyo mara ya pili hiyo.
Ya kwanza alifanya wapi?
Ya kwanza kama mkewe
Na hakuchukua hatua za kisheria kwa muda gani?
alipelekwa ndani akatoka. Sijui muda gani.
Na yote umejua baada ya tukio kutokea ama kabla ya tukio?
Baada kutokea, baada nimeambiwa katoka na naye.
Wakati unaishi naye na haukuondoka ukaendelea kuishi naye, haukuogopa labda anaweza akakudhuru?
Ehe, ndo nilikuwa naogopa ndio. Nikawa nakaa tu kwenye vijumba vya watu basi.
Kwani kwenye vijumba watu wanausingia nyumbani?
Ndio nyumbani ndo nimerudi tangu juzi kutoka tatizo hilo, kampiga kakaangu, kamchoma fresh, kamchoma kisu. Unaona?
Lakini wewe hajawahi kujeruhi?
Mie kasha kunipiga. Kovu ili hapa.
Alikupiga kitu?
Si ndio najua mambo yake, mambo yao.
Pia tulipata nafasi ya kufika sehemu ambapo tukio hilo la kusikitisha lilipotokea na tukazungumza na mwenyeji wa hapo ambaye pia ni shahidi wa tukio hilo.
Zungumzeni na mtoto wenu, kwa sababu gani hataki akapike? Unaona, sasa akawa anamgomba gomba yule Aziza, mama mtu na baba mtu ambaye anaishi na mama yake. Kamgomba pale, mimi nikawajibu niko huko. Kamba huyo mno mgomba zimo, yani kama vile tunataniana. Ah, sijui, nikaambia haya jihangaisheni kwa sababu kila siku anaambiwa, hataki kusikia. Ah, kanaendelea na shughuli zangu. Amekaa muda mdogo katokea nani Hija sasa. Katokea zake hivi yeye na mfuko wake na mifuko yake miwili kati ya chakula, anaelekea kwake anakokaa. Kufika hapa yule simba akamdaka yule nani huyo Hija huyo. Kumdaka, njoo Mramo, njoo hapa upate uzungumze na mdogo wako. Yule Hija akasema huyo hasikii jambo, siwezi nikamwambia kitu mie. Ah, njoo njoo njoo. Akafika pale. Fika pale akaanza kugomba Hija. Anamgomba mdogo wake. Wewe ukiambiwa usikie, huyu ndo mwenzio unaishi naye, kwa sababu gani unamdharau? Unaona? Mimi si mbona nashughulika na masuala yangu. Ah, kisha baadaye akapuuzia. Mie Mramo naenda zangu. Simba akamwita, usiondoke. Akarudi. Si tushazungumza Mramo, acha mimi niende. Na mwenzangu ninaishi naye ni mgonjwa kule nyumbani, nataka nikapikishe chakula. Ah, subiri bwana, zungumza naye huyu. Ah, mimi sasa hivi nishachoka, acha niende zangu. Akaondoka. Akamwita tena. Akaja. Kuja hapo, sasa sijui alikosana kitu gani kimaneno. Nikamsikia Hija anamwambia, na wewe pia humpendi mdogo wangu. Kwa sababu unaweza kuondoka asubuhi, umemfungia mlango, yeye yuko kwa jirani mpaka wewe urudi jioni.
Anafunga mlango muda ambao Aziza yuko nje.
Humpendi. Anazungumza sasa wewe kaka mtu, na wewe humpendi kwa sababu utaishije na mtu ambao humwamini? Ungekuwa unamwamini ungekuwa unafunga mlango unaondoka.
Huwaga wanagombana.
Ah, huwaga wanagombana mara kwa mara. Na hata Aziza mwenyewe kishawahi kutamkiwa na huyo huyo nani huyo Simba kwamba nitakupiga hakuna chochote kitakachotokea, hata kisimani anaweza nikakutumbukiza. Anakuja kushtaki hapa nani? Aziza. Mimi naambia hayajakutosha, kikutosha kwani unakujua kwa sababu hajakuoa. Namwachia mwenyewe. Sasa yule alipoondoka akarudi tena baada ya kumwita kumwambia yale maneno ya kwamba wewe humpendi. Yule Simba naona kama alikwazika kwenye moyo wake. Sasa alipomuita tena akafanya ile kama kumsukuma hivi. Sasa Hija akamwambia, sasa mbona Mramo unanisukuma? Unaona? Na kati umeniita. Ah, kwani nini? Wewe unataka nini? Wakagezana kama nataka kupigana. Baba yao akambola akamwambia masara mengine sio. Msifanye hivyo. Shafahamu? Uka kidogo sasa yule Hija anageuka anataka kwenda zake. Nani huyu Simba kaokota kigongo akachomoa kisu kuanza kumfukuza Hija.
Simba huwa ana tabia kutembea na silaha.
Ndiyo, tabia hiyo anayo. Akatoka akaanza kumfukuza. Hija akatoka na mifuko yake, nikamwambia Hija kimbia, kwa sababu huwezi ukajua huyu ana lengo gani. Wakaelekea njia hii. Wakaenda wakazunguka huku mlikotokea nyinyi. Akapita humo, akapita humo, pale pana njia pia imekatisha inakuja hivi. Sasa hapa kati hapa ndo siwezi kujua kwamba muda gani alipo mzuri ule mwenziwe, kwa sababu sote tulikuwepo hapa. Yule kukimbia kwenda zake hivi, akazunguka hivi, kufika hapo Simba akarudi. Yule mwenziwe akakimbia akaingia nyumba jirani. Sasa namsikia huyo bibi mwenye nyumba hiyo hapa ananiita.
Bisiti, Bisiti. Oh, njoni mumchukue huyu. Mimi mambo mengine naona wasiwasi siwezi. Ushafahamu eh? Kwani kuna nini? Nikamwambia yule babake wa kambo, kamchukue mwanao. Itakuwa kakimbilia kule kumkimbia yule simba kwenda kujificha. Sasa mwenyewe anaita nenda kamtoe. Ushaona? Sijui kama ameshazuriwa. Nani yule babake katoka, kapita hivi hakukutana naye. Mimi nikanagomba hapa. Hija toka huko ndani kwa watu. Toka huko we, kama unakimbia nenda zako moja kwa moja nyumbani. Sasa kumbe yule kishaumia anatoka damu. Akapita humo Hija, akaja akasimama pale akaanalia pale. Huyu mwanangu yuko huko uani. Sote hatujui kama kaumia. Huyu mwanangu akanambia, mama, mama, mtizame kaka Hija anatoka damu, anatoka damu, kafanya nini? Unaona? Nikamwambia na yule mama yake, Hija anatoka damu, itakuwa labda huyu alimpata. Wakati huo simba ndo kisharudi kaja kusimama tena hapa. Mimi nikamwambia sikiliza Hija, nenda zako tangulia kituo cha askari jamii. Usikae hapa kwa sababu huyu inavyoonyesha hana usalama na wewe. Yule simba akaanza kusema hajaumia huyo. Kisu kajichoma mwenyewe huyo. Nikamwambia Hija hana kisu. Nikamwambia mie, Hija hana kisu. Anacho kisu, anacho. Nikamwambia Hija hana kisu. Ushafahamu? Kabeba mifuko yake tu ya vyakula. Kapita humo, kasimama hapa kaanalia, simba katoka tena anataka kumfuata tena. Mimi nikaacha kazi yangu, nikamzuia simba. Nikamwambia simba unavyofanya si vizuri. Huyu ni mtoto, wewe ni mkubwa. Kwa nini unapenda kushindana naye? Kwani kakukosa nini? Unaona? Kakukosea nini kwani? Akasimama hapo, macho amemuiva. Mimi akaokota mawe. Nitamuongezea, nikamwambia hapana. Hapa wakati mimi nakuona kama ulimzuru huko. Hapa sisi hatukukuona ulipokwenda kumzuru. Lakini hana hapa huwezi ukamalizia tena wakati sisi tunaona. Ushaona? Kweli yule mtoto kaondoka, sababu pande ni mwanangu. Akaondoka zake na dada akatoka analia, wakafatana. Wakaelekea zao huko. Kwenda zao kule. Sisi tumekaa hapa. Nimekaa, katoka simba kaenda zake kwake. Kaenda zake kwake na yule Aziza ndo alikuwepo hapa. Nikamwambia Aziza, ushasababisha kakako kuumia na mimi sitaki nikuone. Hapa ondoka mfate jambazi mwenzio. Wakaondoka. Kwenda kule dakika 5 akarudi. Kurudi anakuja tena kumwacha hapa Aziza ili yeye aende wapi? Dukani. Kuja hapa yeye katangulia nenda zangu dukani huko mamkwe. Nikamwambia na huyu fatana naye huko huko. Sitaki hata kumuona kwenye macho yangu kwa sababu haya yote sababu ni yeye. Kwa hiyo fatana naye huko huko. Kweli Aziza kanyanyuka kaanza kumfuata. Wakaondoka. Kwenda huko ndo kati wa mbaroni huko. Ika tena sijui tena kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako juu ya mkasa huu wa kusikitisha. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.